Shalom, shalom, shalom. Amani, amani, amani kwako. Na nashukuru Mungu aliyenipa nafasi hii, na nikushukuru pia na wewe ambaye unakaa hapo kunisikiliza au umesimama kunisikiliza. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Ninalo tangazo ama ninahimiza, maana hili sio tangazo, maana si jipya. Najaribu kuhimiza mambo kadhaa kwenu ninyi wachungaji na viongozi wa majimbo. Jambo la kwanza kabla sijahimiza, nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa majimbo yote mawili ambayo yanafanya kazi yaliyokamilika, jimbo la Kilimanjaro na jimbo la Arusha. Oh, majimbo matatu, jimbo la Kilimanjaro na jimbo la Arusha pamoja na jimbo la Manyara. Niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kufanya, watumishi wa Mungu, maaskofu wa majimbo pamoja na viongozi wenu. Hongereni sana, Mungu awabariki kwa kujitahidi kusimama kwenye nafasi zenu kwa uaminifu, mkijua mnamtumikia Mungu. Huyo Mungu hatawaacha, atawakumbuka na atawabariki sana kwa baraka zake tele. Himizo ni hili. Oh, lakini kabla ya himizo tena niingie kwenye hilo himizo, nipongeze pia nipongeze majimbo yafuatayo. Najua wote mmefanya kazi na wote, kila mmoja anakimbia kimbia kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa au analitumikia kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Lakini nipongeze majimbo mawili, jimbo la Kilimanjaro na jimbo la Manyara kwa kazi kubwa mnayoendelea kufanya. Mungu awabariki sana. Mmefanya mikutano ya Injili. Kama mnavyojua, kanisa letu la TIC nguzo yetu ni Injili kwa wote, ama niseme kuwafikia wasiofikiwa. Hiyo ni moja ya nguzo yetu kuu, kuwafikia wasiofikiwa, ama kutoka kwenda kuwaambia wengine. Kilimanjaro mlianza na mkawa na mkutano mzuri sana uliofanikiwa kwa viwango vikubwa, na baadaye jimbo la Manyara mlifanya mkutano mzuri uliofanikiwa kwa viwango vya juu tu sana kabisa. Niseme Mungu awabariki, endeleeni hivyo hivyo, endeleeni kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, endeleeni kuhakikisha mnasimama kwenye nafasi zenu na Mungu hatawaacha. Maana Emmanuel hajawaita nyinyi, aliyowaita ni Mungu. Mungu aendelee kuwasaidia na aendelee kuwapa neema yake, na msipungukiwe na vitendea kazi kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Lakini pia nipongeze jimbo la Arusha pia kwa kufanikiwa kufanya semina ya vijana, lakini pia na kukutana wao kama jimbo, askofu wa jimbo pia kupata nafasi ya kutembelea makanisa ni moja ya kazi. Na kiukweli katika miaka hii sasa nasikia kupumzika sasa na mimi, kwa sababu Mungu amewainua huko majimboni na kazi yangu imepungua. Mungu awabariki sana. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu tukijua tunamtumikia Mungu na wala hatumtumikii mwanadamu. Tunatumika kwa Mungu wetu. Mungu awabariki sana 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 sana. Lakini pia jimbo la Kilimanjaro mnakonga moyo wangu sana, kwa sababu nimesikia mnavyoendelea kushughulikiana ninyi kwa ninyi. Mkimwona mtu yuko pembeni, mnajaribu kumrejesha kwa kumkemea. Hilo limekaa vizuri na tuendelee. Kazi ya kukemea sio ya askofu mkuu mwenyewe. Ni kazi yetu sisi sote kuonyana na kusaidiana tunapotoka nje ya mstari, Turejeshane kwenye mstari kwa upendo na kwa amani. Mungu awabariki sana sana sana. Tuendelee hivyo hivyo. Sasa niwakumbushe, siku ya TIC iko mlangoni, iko mlangoni, na niliagiza majimbo yote yakae, kila jimbo likae na uongozi wake pamoja na wachungaji wake na makanisa yake, kuhakiki ama kuhakikisha makanisa mangapi yamelipa mchango ule wa TIC, ule wa siku ya TIC, na makanisa mangapi hayajalipa, na hayajalipa kwa sababu gani. Mtafute na namna pia ya kumsaidia, hata kama hawezi basi msaidiane. Kwa hiyo niliagiza kwamba mwezi huu wa saba tunaoingia kuanzia tarehe 1 ni muhimu mweke vikao kwa ajili ya kuhakikisha pia na taarifa ambazo zinakuja huku. Je, kila mchungaji ameandaa taarifa ya kanisa lake? Taarifa ya kanisa lake ya mapato na matumizi. Narudia, ya mapato na matumizi. Kila kanisa liandae taarifa ya mapato na matumizi, ikiwezekana kwa miaka yote 4. Kama hauna ya miaka 4, una ya miaka mingapi? Ama tufanye namna hii, kila kanisa liandae taarifa ya mapato na matumizi ya mwaka mzima, mwaka mzima, mwaka mzima, mapato na matumizi ni shilingi ngapi, mmepata shilingi ngapi na mmetumia shilingi ngapi, lakini pia mmetoa 10% mara ngapi kwa mwaka kwenye jimbo lako. Kabla mjaanza kutuma kwenye jimbo, mlikuwa mnatuma makao makuu, mmetoa shilingi ngapi? Kana katibu wako muweke hayo mambo sawa. Tunasema hivi kwa sababu tunatuma taarifa ya mapato na matumizi Dodoma kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, na ili tupate taarifa ya mapato na matumizi sahihi ni lazima tupate kwenye makanisa yetu pia, kwamba kimetolewa shilingi ngapi na ni shilingi ngapi zimetumika. Kwa hiyo narudia tena, kila kanisa liandae taarifa ya mapato na matumizi kwenye tawi lake, mapato na matumizi. Nimerudia mara nyingi sana, kama usikii Kiswahili, hebu muombe mtu wa kukutafsiria hii taarifa ya mapato na matumizi ya kila kanisa, na 10% umetuma kiasi gani kwa mwaka mzima kwenye jimbo lako, au kabla hujafika kwenye jimbo ulituma kwa mara ngapi huku ulikotuma. Tunataka hiyo, tunataka hiyo, na hiyo ni muhimu sana kwa kila mchungaji na kila kanisa. Na jambo lingine, kwa hiyo ni vizuri viongozi wa majimbo mkae na wachungaji wenu mwezi tunapoingia tarehe 1 ya mwezi wa 7, andaeni tarehe ya kukutana kwa ajili ya kuhakiki hizo taarifa, na kama hazijaandaliwa kuwahimiza wachungaji kuandaa taarifa hizo, na wataandaaje, fafanua kulingana na video hii. Yes, kwa hiyo ninaomba, nahimiza wakuu wa majimbo ama maaskofu wa majimbo pamoja na uongozi wa jimbo, hakikisheni kabla ya tarehe 10 mnakaa kama jimbo. Kama itaenda mpaka 15 mimi sijui, lakini kabla ya tarehe 10 mnakaa kama jimbo kwa ajili Ya kupeana vizuri hizi taarifa, tusije tukakutana huku juu tena kila mtu anamumunya tena maneno, si vizuri. Tunataka taarifa zilizonyoka na ijulikane.